Yes, unaambiwa kambi ni popote. Jina langu naitwa Malutoni the African Mufasa na hii ni IYCcsigntv. Abane, katika pitapita zangu nimekutana na Bunge. Mwenyewe Bunge nafikiri unamjua. Na maswali machache sana ya kumuuliza leo uweze kumjua kiufupi kabisa sana. Bunge, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Yeah.
Mzuka?
Mzuka mwana.
Aise, umewaka sana mzee wangu.
Asante.
Hii inspiration ya hii ulovaa imetoka wapi?
Naweza kusema tu ni zawadi tu nilipewa na mchumba wangu au mtu wangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Yes, tupo msibani of course. Lakini hatuwezi kupita kumwona Bunge tu na tumwache hivi hivi. Ikasema kwa nini tusimuulize maswali mawili matatu au tuweze kumjua na vitu kama hivyo. Kiufupi kabisa Bunge ni nani?
Bunge ni msanii. Ni msanii, yeah.
Okay. Msanii wa aina gani? Unafanya kitu gani? Kwa wasio kujua.
Yeah, mi ni msanii wa Bongo Flava.
Na okay.
Yeah.
Bongo Flava na unaifanyia Marekani.
Si kuanzia tu hapa Marekani, kwa nilianzia toka kambini, kwa nafanya Bongo Flava popote pale ninafika. Yeah.
Na okay. Kama ninavyojua mimi hujawa na muda mrefu sana hapa Marekani. Umeanza mziki ukiwa kambini, umekuja hapa. Ningetaka kujua challenge ilikuwaje kuweza kushift kutoka kambini na kuja kuanza mziki upya hapa Marekani. Ugumu ulikuwa wapi?
Oh, kwenye muziki nipitia vingi sana tena sana, kwa naweza nikaanza leo mpaka kesho. Yeah. Kifupi tu ukiwa unapenda kitu ndio hivyo, japokuwa katika safari yani lazima kuwa vishawishi vingi sana tena sana, kwa nipambana navyo na mpaka sasa bado napambana navyo. Yeah.
Okay. Yes, na ni kweli kabisa siku hizi unafanya vizuri sana. Umekuja na ngoma mpya ambayo sasa hivi inatamba sana mtandaoni. Hem, tuzungumzie zaidi sana kuhusu hiyo ngoma. Ilikuwaje ukatengeneza hiyo ngoma, idea ilitoka wapi na mpaka sasa iko vipi?
Yeah, hiyo ngoma iliyosababisha mimi nitoe hiyo ngoma ni kuhusiana na au wenye wanaacha sijui mme sijui mke kambini, kwa wao popote pale unashika yani mbali na mtu wako, kwa hujui mtaonana lini, kwa ndo maana nikatoa ile ngoma. Yeah.
Na okay. Katika kufanya kazi zako umeonekana sana ukiwa karibu na Jamal. Jamel Boy, kitu kama hiko. Ningependa kujua nyinyi ni duo, ni kundi ama ukaribu wenu uko vipi?
Oh, sisi ni lebo tu. Yeah, ni lebo tu.
Okay. Mpo chini ya management moja.
Yeah, tupo chini ya manager.
Okay. Okay, enough about Bunge. Tungependa kujua sasa hapa ulipofika nini kinakuja? Tutegemee kitu gani? Mashabiki zako wategemee nini?
Yeah, tuna vingi tu vya kufanya na bado tunaendelea kufanya vingi. Hapa tuna EP ambayo tunaiandaa soon tu inatoka. Na leo kuna ngoma yangu ipo out.
Okay.
Yeah, yani inatoka leo hivi. Kwa ningeomba mashabiki wakae chonjo, makini.
Okay.
Yeah, au uende wafuatilie ngoma yangu kwenye channel ya Bunge OG. Yeah.
Au leo kuna ngoma inatoka.
Ndio, kuna ngoma inatoka kweli.
Safi sana. Na nini ungependa kuambia mashabiki? Kwa sababu tulisema utasema maswali machache tu, hutaki kuchukua muda wako mwingi sana. Una nini cha kuambia mashabiki zako wanakufuatilia? Nini cha kuambia?
Nataka waambie mashabiki zangu au point yangu ni nawapenda sana tena sana, kwa waendelee kunifuatilia kwa sababu mimi pasipo wao yani siwezi. Kwa tushikamane na tushikane, kwa tusio tunatazama nini na nini, kwa unaweza kawa mtu upo juu lakini jua alianzaga chini na alikuwa kama sisi. Kwa tushikamane ili tufanyeje, tufike mbali. Support ndio kitu kikubwa, hicho ndo nachohitaji. Yeah.
Yes, asante sana Bunge. Tulikutana tu hapa maswali machache, lakini tutakualika studio kwetu tuweze kupiga mastori mengi kibao, watu waweze kumjua Bunge alivyoanza mpaka hapa alipofikia. Niseme tu nashukuru sana kwa muda wako. Endelea na majukumu mengine ndugu yangu. Asante sana. Yes, jina langu naitwa Malutoni the African Mufasa, PhD the MVP Professor the Therapist. Ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Thank you. Yes, PhD Malu nyuma mic, hii ni IYCcsigntv. Katika pita pita zetu tumekutana na kijana hapa. Atuambia anaitwa nani na uweze kumjua kiundani. Inakuwaje mzee?
Ni poa tu.
Uko poa kabisa?
Kabisa kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo yako fresh.
Kwanza kabisa kwa wasio kujua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Etienne Fuanga Official.
Etienne Foengo Official. Kutokea wapi?
Natokea Arizona.
Okay. Etienne, wewe unafanya kitu gani? Maana hapa tupo sana kwenye talent. Wewe unafanya kitu gani?
Mimi naimba, nafanya gospel.
Au unafanya gospel music kutokea Arizona? Kazi zako zinasemaje? Una nini unachokifanya sasa hivi?
Namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi naendelea vizuri, naendelea kutoa kazi licha kwamba nilikuwa nipo kimya kwa muda mrefu, lakini sasa hivi Mungu anasaidia.
Okay. Imekuwa ni changamoto sana kwa wasanii wengi sana kuendelea kufanya kazi back to back. Wewe kwako iko vipi? Je, kazi zako zinaenda sawa? Na kama kuna changamoto, changamoto zipi ambazo unapitia sana kwenye muziki wako?
Yaani kweli back to back inakuwa inasumbua sana kutokana na budget.
Ndio.
Unajua hizi kazi zinahitaji kuandaa budget. So mtu anaweza kaandaa hata nyimbo 3, 4 kwa miezi 6 au miezi 5, lakini anapokuja kaa kimya kwa muda wa miezi 3, miezi 4, watu wanaona amekaa kimya sana. Sasa inakuwa inahitaji budget kabisa kuandaa vitu kama vile hivi.
Ndio. Na okay. Kiufupi sana kabisa tukipenda kujua wewe uliingiaje kwenye gospel music? Ilikuwaje? Nini kilikusukuma mpaka kuanza gospel music na mpaka hapa ulipo sasa?
Mimi kwanza nilianza kuimba kwaya zamani.
Okay.
Na katika maisha ya kwaya unajua vile tena wenzako nakuta anaimba, mwingine anaimba, na unajisikia tu hata mimi niimbe. Ndivyo nilivyoanzaga tu.
Okay.
Na alafu nilikuwa nampenda sana Goodluck Gozbert kipindi hicho, so ikawa ni rahisi sana ya.
Okay. Kwa hiyo Goodluck Gozbert ndo aliyekupa ule msukumo kabisa kuanza kuimba.
Sasa kabisa sana.
Na okay. Nimepita kwenye Instagram yako nimekuta kuna album. Tuambie more kuhusu hiyo album yako.
Yaani kweli niliachia albamu yangu na naendelea kutoa song, na wiki ijayo Saturday nitaachia video nyingine.
Okay.
Ya, naendelea kutoa, watu wafuatilie tu waingie, bado naendelea kutoa ya.
Na okay. Mwisho kabisa kwa maana tumekutana msibani, tuwezi kuongea mengi sana. Mwisho kabisa nini cha kuambia mashabiki zako na kufuatilia sasa hivi kupitia Wasisan TV? Nini cha kuambia?
Waendelee kunifuatilia tu kwa sababu ambacho nakwenda kukiandaa ni kikubwa zaidi ya hichi ambacho wanakifikiria, kwa sababu nina project ambayo wao binafsi itawa surprise. So ningeomba waendelee kufuatilia, wawe karibu sana.
Na okay. Asante sana mtazamaji, tulikuwa na ATN, ni mimi Malu Media, tuko pamoja.